Katika makala yetu kuhusu Ifahamu China, juhudi za nchi hiyo za kuwa wazi na shirikishi zimeipatia msukumo mpya katika uchumi wa dunia.
Hujambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. China imeendelea kufunguka kwa mapana zaidi kwa dunia, hivyo kuleta wimbi jipya la maendeleo ya ndani huku ikiingiza msukumo mpya katika uchumi wa dunia. Maonyesho ya kimataifa ya biashara ya huduma za China CIFTIS yalifunguliwa Jumamosi iliyopita mjini Beijing kwa kauli mbiu uwazi huongoza maendeleo, ushirikiano huleta mustakabali wa kunufaishana. Huu ni mwaka wa tatu kwa mabehewa ya treni ya kampuni ya CRRC Changchun kushiriki kwenye maonyesho haya. Kampuni hiyo ilileta bidhaa mbili kuu kwenye maonyesho hayo: treni ya majaribio ya hidrojeni na treni ya umeme kwenye shinikizo la juu. Mwezi Oktoba mwaka 2014, kampuni ya CRRC Changchun ilishinda zabuni ya mradi wa subway huko Massachusetts, Marekani. Hii ilikuwa ni mara ya kwanza kwa vifaa vya hali ya juu vya China kupata soko la Marekani. Miezi 9 baadaye, mwezi Julai mwaka 2015, Rais Xi Jinping alikwenda Changchun, kaskazini mashariki mwa mkoa wa Jilin wa China, katika ziara ya ukaguzi na kutembelea kampuni hiyo. Katika hotuba yake kwa wafanyakazi, Rais Xi alielezea matarajio mapya kwamba sekta ya viwanda ya China inaweza kuingia kwenye soko la kimataifa, akizitaja treni za mwendo kasi kuwa ni bidhaa inayotazamwa sana katika ushirikiano wa kiuchumi na kiteknolojia wa China na nchi za nje. Rais Xi aliitaka sekta ya utengenezaji wa vifaa kuchangamkia fursa za kuwekeza zaidi katika utafiti na maendeleo na kujijenga nchi kuwa na nguvu katika utengenezaji wa vifaa vya kisasa duniani. Sasa maonyesho makuu matatu ya China ikiwa ni CIFTIS ya Beijing, Expo ya uagizaji na uuzaji wa China CIIE huko Shanghai na Canton Fair huko Guangzhou yana mwelekeo huo. CIIE yanahusu uagizaji wa bidhaa, Canton Fair yanahusu uuzaji wa bidhaa na CIFTIS yanahusu bidhaa ya huduma. CIFTIS, moja ya maonyesho makubwa na ya kina zaidi ya biashara ya huduma duniani, yameonyesha jukumu kubwa la China katika kushirikiana na nchi nyingine ili kukuza biashara ya huduma na kufufua uchumi wa dunia. Tangu yalipozinduliwa mwaka wa 2012, maonyesho ya CIFTIS yamevutia waonyeshaji zaidi ya 600,000 kutoka nchi na maeneo 196. Mwaka 2022, thamani ya jumla ya uagizaji na uuzaji wa huduma za China ulifikia kilele cha kihistoria cha karibu yuan trilioni 6, ongezeko la mwaka hadi mwaka la asilimia 12.9 na kushika nafasi ya pili duniani kwa miaka 9 mfululizo. Takwimu zinaonyesha kuendelea kuimarika kwa ubora na ushindani wa biashara ya huduma ya China pamoja na uhai na uwezo mkubwa wa uchumi wa China. Kwa sasa CIFTIS, Canton Fair na CIIE yamekuwa majukwaa matatu makubwa ya maonyesho ili kuonyesha dunia imani na dhamira ya China ya kufunguka kwa upana zaidi kwa dunia. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.